Wasanii wenu isipokuwa kudinyana pale US, kuna mmoja wao ameweza kuanikwa na mamake mzazi, anajulikana kama Jane Materetha, ambaye amewaibia Materetha Materetha na Materetha. Kumbe huyo anakuanga devil, saitani. Because niambie, unaacha mzazi wako akae njaa hizo siku zote, anaanza kubeg huku, yet wewe uko America, you are enjoying billions. Tunajua ile usherati uliweza kufanya wewe, ulinyang'anya ule bibi alikuwa anapiga kelele kwa social media, ukamnyang'anya bwana, ukamnyang'anya watoto wake, na ukaambia watoto wake wasiwahi hata siku hata moja kuongelesha mama yao mazazi. Jamani, huu ni usherati. Sasa huyu shosho ameweza kufanyiwa interview na Chumamoto na ameweza kuongea vitu zingine hata mi nikajiuliza, guy, kumbe hii inakuanga character ya Jane Materetha. So ameweza kusema, interview ilikuwa ya Kikuyu, ameweza kusema mtoto wake Jane Muthoni aliweza kuambia hawa watoto wengine na kuwafukuza katika hii nyumba ya hii mama. So ndio unaona wakati sawa walifukuzwa, alafu sasa Jane Muthoni akakuja, sijui akatengeneza nyumba ya mawe, akajifanya mapro, sijui huku mi nakaanga US oyoyoyo na dinyango na wasee wako US, so you cannot tell me anything. Sasa akatokelezea with a big big surprise. Sikiza.
Kaga, eh?
Nĩ kũina.
Ũrĩkũ? Ũrĩkũ?
Jane.
Jane andũ rĩngĩ mamũĩ atĩa?
Muthoni.
Jane Muthoni.
Gĩagai na hinya mwĩ thĩinĩ wa Mwathani nĩgetha mũtiragie nguo cia mũcukani.
We nĩ ma we wĩ mamu wao.
Kũmũciara agaikara nda yakwa mĩeri 9 na ngaita thakame nĩ ũndũ wake na ngamũrera akonga nyondo ici ciakwa nĩkĩo itarĩ na hinya.
Me rũraya.
Ĩĩ, nĩ mangirĩire, matindeithagia ona thimũ matihũraga. Ĩĩ.
Huyo mama anaongea na uchungu mwingi sana, anasema watoto wake walimtoka, hawamuongereshangi, hawatembeangi nyumbani, hata simu hawampigiangi. Hadi nikakuja nikajiuliza, you mean huyu Jane Muthoni ambaye ni gospel artist anafanya majambo kama hii? Hii sio jambo geni. Majuzi kuna interview ilikuwa inaenda viral ya ilikuwanga ya Tuko. Wacha niwachezee that part. Now guys, listen to this particular part of conversation.
Ruo rwa mĩaka mĩingĩ, ndĩna makĩria ma mĩaka 10 itarĩ ndaria na ciana ciakwa kuma ciathiĩ US na baba wao. Nĩ ahũrĩire thimũ na akĩnjĩra nĩ arahikania na akĩhikania, akĩhikia Jane Muthoni.
Nataka uweze kusikiza hapa because this is very important, na hii ni information ambayo hatukumaliza last time because kulikuwa na story nyingi za mazishi zilikuwa zinaendelea. So hii story iliweza kuripuka at the midst ya burial ya mwimbaji anaitwa Betty Bayo. So there were two controversial stories running at the same time. But sasa mi nimerudi kuchimbua hii story mahali tulikuwa tumefikisha. Huyu mama anasema bwana yake alienda pale US na akampromise, nitafanya kazi na nguvu hadi ifikie mahali nitakuleta hata wewe US. So aka-apply hizo karatasi zote na majina zote za huyu dem. Jina yake siwezi iweka wazi hata nyi my guys. Let us respect everyone. Now, Jane Muthoni ni nyang'au fulani because alikuwa amechukua watoto wa huyu mama akawaambia, yani anawacoach that mama yao mwenye ako Kenya ni wazimu, alifungwa jera, hata anaozea huko jera. So akawanyima, akacut ile bond ya watoto na mama. Huyu mama hakuongea na watoto wake for the last 10 years.
Hajawahi ona hata watoto wake, wacha kuongea nao for the last 10 years. Ni uchungu na ni uchungu sana, na hii si kaile ya Musili, ni uchungu sana for a woman kupitia hii mambo yote, and someone is taking the advantage, someone somewhere, ambaye ni Jane Materetha. Saa hii drama iliweza kupamba moto sana mwaka ikienda kuisha, to an extent that watu walikuja wakajua, oh, so ule Jane Muthoni wa Materetha anakwanga mbaya hivyo, anajifanya ako kwa gospel, kwanza yeye anakwanga pastor, kumbe ameiba bwana huyu mama. The second thing, hasaidii hata mamake mzazi, kwani ako na chuki inakaa aje? Hii ndio huanga nawaambia, unaweza kuwa wewe ni pastor, unaweza kuwa unaendanga kanisa each and every particular Sunday, lakini matendo yenyewe ambao unaifanya ikae ni ya kishaitani shaitani. So mi nikikuja kwa social media niseme wahubiri, I don't trust your things, your actions most of the times. 99% ya wachungaji wanakuanga watu wako pale tu for financial gain. Kuna mtu niliona amesema, tafadhali kama unaweza maliza episode moja bila kutaja Kiengei nitafurahia. Mi siwezi. Siwezi. Mimi nimalize episode bila kutaja Kiengei aje? Are you sure? So kuna wahubiri wengine wanapenda pesa kaa Kiengei. Okay, kila mtu anapenda pesa, lakini kuna venye una extort washirika. Nashangaa kuna wahubiri wawili na miningi huanga wana extort sana. The first one is a bunch from Prophet Awor, the mighty prophet of Umahaga. Huyo hakuna prophet wa uongo kama Awor, but still huanga ana convince washirika wake venye yeye anakuanga msee genuine, yeye ni msee ako top of the top, wanafaa kumheshimu, wanafaa kumuona kama Mungu. Hey, Pastor Mujinga, Prophet Mujinga. Sijawahi chukia Prophet Mujinga kama Awor. Kama kuna hii time alikuwa ame influence washirika wa kanisa yake waende wa cancel Lynn Ngugi. Lynn Ngugi aliweza kufanya interview, hakutaja Awor, but Awor alienda kwa WhatsApp group because ile story ilikuwa imeshika sana. Akaambia washirika, you have to do this for the sake of me, you have to do it for me. So muingie pale kwenye mtandao muweze kumake hiyo video idisappear. Sasa mimi nilikuwa najiuliza hivi, si wewe unajifanyanga ni prophet, wewe uko na miujiza, you have that particular mighty power, si ni hivyo? Si ungesema touch, alafu hiyo video idisappear kwa online? So hii upuzi yote haiwezekani. Juzi ulikuwa kwenda kutengenezwa magoti, so huwezi jiponya juu mnasemanga sijui mganga haezi jiganga, si ni hivyo? Huyu jamaa anakuanga conman, but alikuwa amesomea kuwa scientist. Nitakuja kuwapatia story yake tena. Leo tuko kwa Jane Muthoni Materetha. So unasikia huyu mama ana complain Jane Materetha alimwibia bwana. Sikiza.
Na kuma hĩndĩ ĩyo na ndageria kũmũthaitha ndĩnyihagia ngahũra thimũ ngamwĩra reke njarie na ciana, ndarĩ etĩkĩra. Akoiga nĩ irathoma na ndekwenda i disturb wo. Rĩu
Wale unasikia wakiitwa watoto, moja ako 28 years, wengine ako 33 years. Ati sitaki watoto wadisturbiwe. Hiyo ni unyama. Huyu mama hata yeye ana deserve a chance. Hakuna kitu chungu kama kunyang'anya watoto kutoka kwa mama yao mzazi. Si ati natetea kina mama, but they deserve. They deserve. Ningepatia na example na sungura, lakini mungesema ni too personal.
Hapa.
Ndĩrenda gũteithio nginya kũrĩa maũndũ mothe, ndeithio kũrĩa onakorwo hena kamũgũnda mũtarĩ mamũnengere.
No waingatire ciana haswa?
Nĩ Jane Muthoni na mũrũ wa nyina. Ai ta rĩu tĩrĩte.
So Jane Muthoni na brother yake walishikana wakafukuza watoto, ama ukitaka kusema the granddaughters wa huyu mama. Okay, huyu mama, wacha niwapatie short story haraka. Huyu mama ambaye ana trend, kuna msichana wake alikufa, na wakati huyo msichana alikufa alimwachia wajukuu. So huyu mama, huyu shosho alikuwa anakaa na wajukuu. Hawa wajukuu Jane Muthoni na brother yake wakashikana wakakuja wakawafukuza, wakaambia tokeni huku, huku sio kwenu. Lakini ukumbuke ni kwa nyanya yao. Watu waache kiburi jamani, watu waache kiburi. Who gave you the authority to rule over your parents' house? Like kwanza unafukuza watoto wa sistako, wewe ni shaitani. Let me say that, wewe ni shaitani, unafaa hata kunyongwa. Wewe unafaa hata mahwips. Sikiza.
Kwaranĩria rĩ, tũtakĩrĩte kwaranĩria ona kũnjũria maitho rĩ, nĩwonire mbeca cia gũgũtwara thibitarĩ gwĩ kũndũ wonire ũcio mwerĩgĩte hĩndĩ ya rĩrĩ wa mũtumia ũrĩa ũrarĩ mũini ũrainire na gũkũ ndiũĩ kwao nĩkũ, ũrĩa wĩrĩgĩte gũthikwo wateithagio nĩ Aruto.
Bettybayo.
Bettybayo.
Ĩĩ, ũcio nĩ arĩ gũkũ tondũ nĩ mũrata wao makĩinaga nake. Na nĩguo njĩte kũmuona na ritho. Ke njuge wona marĩkia gũthikana rĩ, nĩ ahĩtũkĩire gũkũ. Hihi ti gũka okaga na bata wake.
Let me say this. Mzazi akifikisha hii miaka, iye huyo hata ana struggle kuona, ana struggle kutembea. You have to come in and help them. Kuna kasumba watu wamejiekea kusema oh, it is not my responsibility. Yes, it is not your responsibility. I agree, but in some particular situations hakunanga otherwise. Iko tu hivyo venye iko. No matter how you see it, iko hivyo tu venye iko. And remember, you have only one particular parent who is alive. Why don't you take care? Why don't you do it? Na ako na resources, si ati ni pesa amekosa. Mtu ako US anafanya kazi na bado ni pastor, pastor wa Goma. Huyo ni matako mko nayo, tuambiane tu ukweli. Nyinyi mkifinywa vizuri unataka kusema hey, my guy, hiyo story imeniuma ni aje?
Ndangĩũka nĩ ũndũ wa bata wakwa. Ndokaga nĩ ũndũ wa bata wakwa na ndangiuma Amerika atĩ nĩ ũndũ wa bata wakwa.
Huyo mzazi anaongea na uchungu. Kuna mtu amesema hapo, ah, hii ni kiburi. Okay. Kumbuka hata wewe utazeeka. Utafika to that age. Hiyo kiburi maybe labda itakuingia. You all know venye hawa wazazi wazee huanga wanaongea, so don't pretend. Mtu akifikisha 70 si huko, kuna venye mindset yao, tone ya kuongea huanga ina shift. Anyway, ladies and gentlemen, jina langu ni Tony na hapa ni EMK ama ukipenda Eve Media Kenya. Naambianga siku zote hiki ndicho kituo nambari moja kinachowaletea habari na stories zinazo trendi mara kwa mara. Kuwa na wakati mwema. Bye bye.